Na mtazamaji, tukisalia kwa taarifa ambayo inafungamana na kiwewe cha muguka, tuelekee katika kaunti ya Kwale ambapo serikali ya kaunti ya Kwale imefichua kwamba haitapiga marufuku matumizi ya muguka na badala yake itaongeza idadi ya bidhaa hiyo. Na gavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani amesema hatua hiyo ni kufuatia kutokuwepo kwa sheria ya kupiga marufuku bidhaa hiyo. Hata hivyo, ametaja kwamba haungi mkono utumiaji wa muguka na kuwasihi wazazi na waraibu wa bidhaa hiyo kuchukua jukumu la kulinda afya yao kutokana na madhara ambayo yanaletwa na muguka.
Leadership ya kaunti hii tunaungana na wengine kupiga vita utumizi wa muguka. Of course hatutoweka ban kwa utumizi wa muguka kwa sababu ya kisheria, lakini pia tunafuatilia zile njia za kisheria ili kuhakikisha utumizi wa muguka unakuwa regulated. Mawiki yaliyopita bunge limezunguka kaunti nzima kuchukua maoni kutoka kwa wananchi katika Kwale County Finance Bill 2024. Na inshallah wakati bill imepitishwa, sisi kama executive tuta implement hiyo finance bill kulingana na vile ambavyo wananchi wa Kwale wametaka. Na niwaulize tu wazazi na kila mmoja wetu, pia wale watumizi ambao wanatumia muguka, na si muguka pekee, hata hard drugs.
Na mtazamaji, tukitoka Kwale tuelekee kaunti ya Kilifi ambapo kundi